Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zilizokwenda shule kabisa, update za mastaa wote Afrika, lakini pia nje ya Afrika. Hapa hapa ni sehemu yako pekee ambayo wewe itakufanya utambue kitu gani ambacho kinaendelea kati ya mastaa hawa. E bana, mtazamaji wangu, ninajua kabisa una kiu sana ya kutaka kujua kitu gani ambacho kiliweza kuhappen kati ya Diamond Platnumz na TanashaDonna Oketch, kwa sababu kitu hiki kimeonekana kuwa tatizo ama kimeonekana watu wengi wakiwa na maswali mengi sana kutokana na mambo ambayo yanaendelea kati ya TanashaDonna Oketch na Diamond Platnumz. E bana, watu wengi walikuwa hawaamini kitu ambacho wametoka kuambiwa kwamba TanashaDonna Oketch ni moja kati ya wanadada ambao wapo katika kipande cha Kenya, lakini pia wakiwa wanajihusisha katika music. So tunajua kabisa akiwa anaendelea kufanya vyema kabisa katika muziki wake huo hapo wa Bongo Flava, au tunaweza kusema kabisa muziki ambao anauwakilisha pale Kenya, ambapo watu wengi wamekuwa wakimuelewa sana TanashaDonna Oketch na wakiamini kabisa ni moja kati ya watu ambao watakuja kufanya vitu vikubwa sana kwa kipande hicho cha baadaye, kwa sababu tunaona kabisa vitu anavyofanya ni vikubwa, lakini pia watu wengi wakiwa wanaamini kabisa zile effort ambazo anazitia katika mziki wake, basi hizo ndizo ambazo zitamfanya azidi kufika pale ambapo watu wengi wangeamini kama asingeweza kufika TanashaDonna Oketch. Lakini pia tunaona kwa juhudi zile pale na energy anayoiweka pale, basi ni rahisi sana kufika ile sehemu ambayo watu wengi wangeamini kwamba TanashaDonna Oketch angefika, kwa sababu mashabiki wa TanashaDonna Oketch wamekuwa wakimpenda TanashaDonna Oketch kwa zile kazi ambazo anazozifanya, kwa sababu TanashaDonna Oketch ameonekana akiwa na nidhamu ya hali ya juu sana katika kazi zake. E bwana, lakini hilo silo ambalo limenileta hapa, ila lilonileta hapa ni kitu kimoja tu, kile kitu ambacho kinasadikika kwamba TanashaDonna Oketch aliweza kutua Bongo na vile vile akaenda kupokelewa pale airport na mtu mzima Diamond Platnumz. Unaambiwa kwamba ameweza kuja kimya kimya kipande cha Bongo, ambapo aliweza kuwasili siku chache zilizopita, lakini pia aliweza kuondoka siku hizo hizo zilizopita. E bwana, wa Mbeya kama tunavyojua siku zote ni watu wa kunyapia nyapia na watu wa kuweza kufahamu kila kitu ambacho kinaweza kutokea kwa mastaa, ambapo watu walimuona kabisa TanashaDonna Oketch akiwa amevaa ushungi, ambapo alivaa nikabu ile ili isimuonyeshe kwamba ni yeye, kwa sababu si unajua tena wanazengo wangeweza kumuona, angeweza kuleta maneno mengi sana. E bwana, mtazamaji wangu, asikwambie mtu, bado mapenzi ya Diamond Platnumz na TanashaDonna Oketch tunaona kabisa bado yako active, hali ya kuwa wote wanaonekana kama vile hawatakani, lakini at the end of the day wanaonekana ama wanaweza kumbuka, kwa sababu siri zinaweza kuvuja na watu wanaweza kutambua kitu ambacho wameweza kukifanya. E bwana, TanashaDonna Oketch ni mwanadada ambaye aliweza kuondoka katika mikono ya Diamond Platnumz baada ya kutokea ile vulumai ama zile sintofahamu nyingi sana ambazo ziliweza kusababishwa, tunaweza kusema na Diamond Platnumz, kwa sababu TanashaDonna Oketch baada ya kufanyiwa vibweka kama vyote aliamua kuondoka katika mikono ya Diamond Platnumz na kuamua ku move on na kuendelea na maisha yake, kwa sababu aliona kama vile anapotezewa time, aliona kama vile mambo hayawi kama vile ambavyo yeye alitegemea, hivyo akaona bwana, wewe isiwe shida, mimi wacha nichukue 50 zangu, huwezi jua kesho na mimi nitaweza kuwa mkubwa kama Diamond Platnumz na nitaacha kunyanyaswa na nitaweza kujitegemea katika maisha yangu. Basi ndivyo ambazo hatua alizozifanya hizo hapo TanashaDonna Oketch, baada ya kuona kabisa masimango ameweza kuwa mengi katika familia ya Diamond Platnumz, akaona bwana we, isiwe shida, isiwe tatizo, isiwe nini, wacha mimi niendelee na program zangu, wacha niendelee na mambo yangu, kwa sababu Mwenyezi Mungu kanijalia kipaji, hivyo one day na mimi nitakuja kuwa mkubwa. Hivyo TanashaDonna Oketch akaamua ku move on na maisha yake, akaendelea kujikita kimusic. Watu wengi wasingeamini kama TanashaDonna Oketch angeweza kufika pale ambapo angeweza kufika leo, lakini at the end of the day tumeona kabisa ameweza kufika sehemu kubwa kabisa, na watu wengi wakimgia shout out nyingi sana, kwa sababu wasingeamini kama kweli angeweza kutoboa tundu lile ambalo lilikuwa limejificha katika maisha yake. So TanashaDonna Oketch bwana, kitendo hicho hapo cha kuja Bongo, watu wengi wameweza kuzungumza mambo mengi mengi, mambo tofauti tofauti, kutokana kwamba kila mmoja asingeamini kwamba TanashaDonna Oketch angeweza kuja Bongo kihivyo kimya kimya, au angeweza kuja Bongo kwa mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini bana, ukweli ndio huo hapo ambapo unaambiwa kabisa TanashaDonna Oketch ameweza kuja kwa bebi mtoto wake Diamond Platnumz, hivyo akaweza kukumbushia mambo fulani. Bwana, unaambiwa kabisa mapenzi siku zote haya expire wala Mtalaka hatongozwi, na hivyo ndivyo ambavyo inavyojidhihirisha. Kwa hiyo kama wewe unaweza kubisha webisha tu, lakini ndio hivyo kitu ambacho kimeshatokea na wambea wameshasanukia kitu kama hicho hapo. Kwa hiyo hapo unachotakiwa kukifanya ni kuwa mpole tu na kunielewa kitu ambacho ninakuambia, kwamba TanashaDonna Oketch na Diamond Platnumz wawili hawa hapo amekuwa akichanganya watu wengi sana, kwa sababu watu wameamini kabisa watu hawa hapa wasingeweza kudeti tena, lakini at this time tunaona kabisa watu hawa hapa ni kama wanadeti, ni kama wanaendelea na mahusiano yao, ambapo watu wengi wamekuwa wakimshutumu sana Diamond Platnumz kwa kitu ambacho amemtendea TanashaDonna Oketch, na kuonekana kabisa kitu ambacho amemtendea si kitu kizuri wala si kitu cha sawa, lakini tu kwa sababu Diamond Platnumz ni mtu ambaye tunamjua jinsi gani ambavyo alivyo, kwa hiyo watu wengi wamekuwa wakimwacha tu afanye vile ambavyo anavyotaka yeye, kwa sababu yeye tayari ameshakuwa msanii mkubwa na msanii ambaye ana kila kitu. Kwa hiyo hata ukamwongelea vipi vibaya, ni mtu ambaye tayari ashatengeneza fan base yake kubwa na ni mtu ambaye siku zote ana pesa nyingi sana. Kwa hiyo tunajua siku zote dua la kuku alimpatagi mwewe, na ndio maana Diamond Platnumz anaendelea kutamba, anaendelea kufanya vitu vyake. Lakini pia kitu ambacho kinaweza kumsaidia Diamond Platnumz ni ule ufanyaji kazi wake wa bidii. Kwa hiyo ndio maana unakuta wasichana ni ngumu sana kumwacha Diamond Platnumz waweze kuondoka katika mikono yake, na ndio maana TanashaDonna Oketch at this time pia tunamuona kabisa akiona kabisa Diamond Platnumz ana deserve kabisa kuwa na yeye, bali tu zile tabia ambazo sio nzuri za Diamond Platnumz ndizo ambazo zinamkera TanashaDonna Oketch, na ndio maana tunaona TanashaDonna Oketch kama vile anataka kumfungia Diamond Platnumz vioo, lakini pia tunaona kabisa TanashaDonna Oketch ana kaimani hata kidogo kwa Diamond Platnumz. So kitu hiko hapo kinatugeia picha kabisa kwamba anytime Diamond Platnumz na TanashaDonna Oketch pia wanaweza kuwa pamoja, kwa sababu kama TanashaDonna Oketch ameweza kuja kisirisiri katika Bongo na akaweza kwenda kupokelewa na Diamond Platnumz, ambapo hayo yaliyoendelea huko sisi hatuyajui, kwa sababu Mbeya tunaweza kuona yale mambo ya juu juu, lakini mambo ya ndani zaidi hatuwezi kuyajua. Lakini tu ufahamu kabisa Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanamkubali sana TanashaDonna Oketch, lakini pia TanashaDonna Oketch ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakimkubali sana Diamond Platnumz. Kwa hiyo all in all, watu wote hawa wawili Diamond Platnumz na TanashaDonna Oketch, wote kila mmoja ameonekana kila mmoja kumpenda mwenzake, lakini kutokana tu na situations za hapa na pale, na ndio maana wawili hawa tukaona kama vile wako tofauti tofauti, lakini ukweli utabaki ule ule kwamba mapenzi ya watu hawa wawili bana mpaka kukatika kabisa inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu kila mmoja anaonekana kama vile ana uhitaji wa mwenzake, na ndio maana wote hawa tunaona maneno yao hayaishi, kila mmoja amekuwa akiongelea sana, kila mmoja Diamond Platnumz na TanashaDonna Oketch, mara amefanya vile, mara imeenda hivi, yani kuna mambo ni mengi ambayo kwa kweli tunaona kabisa ameweza kuendelea kati ya upande wa Diamond Platnumz na TanashaDonna Oketch. Lakini sio kitu hiki hapa cha TanashaDonna Oketch kuja Bongo pia ni kitu kingine ambacho kusema za ukweli watu wengi wameweza kukishangaa na hawajajua kwa sababu gani TanashaDonna Oketch ameweza kufanya hivyo hapo. So mtazamaji wangu ni kusihi tu kwamba ni time yako hii hapa ya kuweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata video zetu.